Roger Suba, mimi ni mtu wa one term, na mimi nataka niongelee hii swala ya nini ya Tuju kwanza. Mimi nataka niambie Tuju, kuna wakati Tuju ilikuwa last year, Tuju alikuwa anapigwa vita, sisi na Songa na Oria na Mjukuu wa Bunduki na alikuwa na nani kama wa Kisumu, lakini Tuju alifanya mistake, alituma pesa hapa, siogopi kusema, alituma 200,000 Masangwenye wakakimbia nayo, sisi tukukula. Lakini Tuju ina shida, uliweka pesa kwa mkono mbaya, lakini tutakutetea tu kwa sababu wewe ni kijana wetu. Alituma 200,000 watu wakakimbia nayo, lakini sisi tulitetea tukupatiwa. Lakini Tuju, nataka nikuambie kitu moja, sisi tulisimama na wewe, mimi tulikuwa mmoja wetu tulikutetea hapa, lakini sasa hivi unalia, wenye ulipatia pesa wakutetei, wamenyamaza. Mimi nataka niambie serikali, Tuju ni kijana wetu, Tuju ni kijana wetu, na wacha niwaambie, hatuwezi kubali Tuju anyanyazwe analia kama mtoto mdogo. Hatuwezi kubali. Tunataka tuambie government hakuna mwenye ana deni kwa hii Kenya. Hata Ruto mwenyewe ako na deni. Ruto amepora kila mahali na hakuna mwenye anaenda kushika vitu zake. Mimi nataka niambie government ya Kenya, hakuna haja mnyanyaze kijana wetu, na sisi tumenyamaza. Tumeamua tusimame na kijana wetu. Na nataka niambie Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, hii ndio wakati wako wa kutoka nje kusaidia Tuju. Uhuru Kenyatta, wacha kuchezea Tuju mchezo, ama hata wewe unajua kitu inafanyia Tuju, kwa sababu huyu jamaa alisimama nawe hizo miaka zote. Sasa umenyamaza, uongei. Hakuna wewe sasa unaweza piga one phone call na upigie Ruto na asimamishe hiyo kitu inafanyika hiyo, lakini sasa umenyamaza. Mimi nataka niambie Tuju, sisi tutasimama na wewe hadi hata kama ni maandamano tutaenda kwa sababu ya Tuju. Hatutakubali Tuju anyanyazwe. Wewe tafuta yako, acha kunyanyaza Tuju. Mimi nikitoka kwa Tuju niende kwa mambo ya Babu Owino. Jana niliona watu wana comment vibaya kwa Babu Owino. Nataka nikuulize swali. Mimi saa hii hata Ruto akinipigia simu, nafaa nituse Ruto ama nisikie kitu amesema? Babu Owino akupiga simu, ule mwanahabari nalipigia Gachagua simu. Sasa unakejeli Babu Owino, na wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Unakejeli Babu Owino, unatembea na sweta moja. Unakejeli Babu Owino, unatembea na sweta moja na kama mganga. Unatembea na patipati. Unatusi Babu Owino ati alifanya ambayo kushika simu ya Rigathi Gachagua. Babu Owino akuambia ule msichana apigie Rigathi Gachagua simu. Na Rigathi Gachagua pia na leader kwa hii Kenya. Ako na right ya kuongea na kila mtu. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnakejeli Babu Owino. Mnataka kusema wao wanasiasa wote waongeange na Ruto? Mnataka kusema waongeangi? Bwana, acha nikuambie, siasa inanga enemy. Siasa inanga enemy. Wewe kama umeweka siasa kwa roho tu uone, ukiona ati Babu Owino anaongea na Gachagua unaona mbaya, bwana utajiua. Hata Ruto mwenyewe unaweza pata napigia Sifuna simu. Siasa wa Kenya ndio wameweka kwa roho. Wao na siasa si enemy. Sisi ndio wanatutumia vibaya. Mimi nataka nikuambie Babu Owino ako na right ya kuongea na kiongozi yoyote hii Kenya. Gachagua pia ni Mkenya. Na Gachagua pia alikuwa kiongozi. Babu kama ameongea na Gachagua, hajasema anaenda kwa Gachagua. Mimi nataka niwaambie Wakenya, tuache roho mbaya. Hakuna mwache roho mbaya. Gachagua pia ni mwanadamu kama ni Mkenya. Yaani Kikuyu si Mkenya. Yaani babu akiongea na Gachagua ni vibaya. Bwana, tuachane na hiyo roho. Wewe kama huna agenda ya kuongea kwa social media, wachana kutusi Babu Owino. Babu Owino ako na right ya kuongea na kiongozi yoyote. Babu Owino ako na right ya hata Ruto akimpigia simu ako na right ya kuongea na Ruto. Sasa wewe atanaongea na Gachagua unaona mbaya. Wewe pia si ndio uongeleshe Gachagua. Nikiongelea mambo ya kubomoa manyumba, mimi wacha niwaambie for free. Unajua mtu mwenye ametoka ushago akabebwa na gari akaletwa hapa Nairobi ndiye anasema nyumba ibomolewe. Mtu mwenye anasema nyumba ibomolewe ni mtu hana nyumba hata nyumbani. Bwana, hata kujenga nyumba ya mabati 15 ni ngumu sana. Ndio pale mtu ako na nyumba. Hapa hata Jacaranda kuna watu hawana nyumba. Mtu anaogopa kwenda kwao. Anaogopa kwenda kwao. Sasa wewe unasema nyumba za Wakikuyu zibomolewe na wewe nyumba ya Kikuyu unaishi. Nataka nikuulize, wewe mwenyewe unasema nyumba ya Kikuyu ibomolewe na wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya Kikuyu. Na wewe unasema nyumba ibomolewe na wewe mwenyewe hata mwenyewe hauna nyumba ya mabati na kushinda kulipa. Bwana, ndugu zetu tuache roho mbaya. Mimi naishi kwa nyumba ya Kikuyu. Hakuna venye unaweza sema mtu abomoe nyumba yake kwa sababu yeye ni Mkikuyu. Yaani Kikuyu si binadamu. Bwana, tuachane na ukabila bwana. Hii ukabila ndio imemaliza Kenya.
Bwana, tuachane na mambo ya ukabila. Mimi naishi kwa nyumba ya Kikuyu. Mimi wakati nilikuja hapa Nairobi nilikuwa naishi kwa Kibera. Nikijifundisha kazi. Ilikuwa 2015. Nilikuwa nalipa nyumba Kibera 700, 700. Lakini saa hii enda hiyo nyumba ya matope. Saa hii ni 3000, kama una 3000 hakuna nyumba. Venye mwenzangu amesema, the moment wenye wanabomoa nyumba Nairobi ndio nyumba inakuwa high demand. Kwa sababu wakati wanabomolea watu pale, wale watu wengine watakuja hapa Kayole waongezeke. Utapata watu wanakuwa wengi, nyumba inakuwa high demand. Ndio nataka tuwaambie William Samoei Ruto, wewe kama unabomoa nyumba ati ndio kwa sababu tuende kwa affordable house. Affordable house hatuendi. Wewe peleka Charlene Ruto na George Ruto wakae kwa hiyo affordable house na watoto wa Murkomen. Sasa tukae kwa hizo nyumba. Sisi tumezoea, hatutaki kukaa kwa hizo nyumba za mashetani yenye unapigwa na viboko, nyumba zenye zimejengwa na mashetani, hatutaki. Wewe unasema affordable house, wewe ushaiona mtu mgani mwenye ashaichukuliwa contract yoyote? Mtu kama mimi aenda akafanye akatengeneza dirisha ama aenda apake rangi ama aenda afanye nini ama jenge. Sisi contract tunapatiana wenyewe kwa wenyewe. Unapata kama wewe usikizane, wewe kama ni, unasikizana William Samoei unapatiwa kazi ya mjengo, wewe ndio unakuwa contractor. Tunataka kusema hakuna haja wabomoe nyumba za watu. The more anabomoa nyumba tutakosa nyumba. Unapata bed sita yenye ilikuwa inauzwa elfu, unalipa 6000 inalipwa 10,000. Na ni bed sita, na bed sita huwezi kaa na mtoto ndani. Kama uko na familia lazima ukuwe na uende ukae kwa nyumba ya double room ama two bed, one bedroom. Kwa sababu huwezi kaa kwa nyumba ya single room na uko na watoto. Watoto wa sahii wanajua kila kitu. Mimi nataka niambie Wakenya, kitu imeharibu Kenya yetu ni ukabila. Ati kama si Mjaluo ama si Mluo ama si Mkikuyu, unapata mtu anapiga Mkikuyu na Mjaluo. Watu wacheni na ukabila. Hii ukabila ndio imeharibu nchi yetu ya Kenya. Mimi nikimalizia nataka kusema hivi. Tarehe 21, tarehe 22 tunaenda Mombasa. Group ya Babu Owino, wakina Sifuna, wakina Sosi, tunaenda Mombasa. Na sisi tunaenda na wakina Babu huko. Sisi hatuogopi kuenda huko. Watu wa Mombasa tunakuja huko tu, sisi ndio tuko na agenda ya Kenya. Wale wakina Oburu, wale wako na agenda ya tumbo yao. Nikuulize swali juzi, Oburu amekuwa State House. Bado Oburu aseme vitu zinahusu Wajaluo, yeye anasema tena aitwe State House, aende aone State House. Yaani kutoka zaliwa aje kanyaga State House. Oburu anakaa toi ya mtoto. Bwana hata Raila pale yako anasema aliwacha mwendazimu ama aliwacha nani? Oburu ule bwana, sijui ule ni mtu gani mnafuata. Ati ule bali angalia swala za Wajaluo, hata bali aseme William Samoei Ruto tumekuja State House. Tunataka venye sisi pia tunaweza kuwa na factory, tunaweza kuwa na factory ya kwetu pale Nyanza. Hawezi sema, yeye anasema venye akaribishwe State House tena mara ya pili. Wenye waliuliwa na walienda na maji. Waambia pole, hawezi sema vitu kama hizo. Yeye anaongea kwa sababu ya tumbo yake. Ndio mimi naambiaga Gladys Wanga ni gavana yangu. Na nakuheshimu, mimi sijai kuongelea vibaya. Bali utoka kwa huyo mzee ukuje kwa hiyo group ya kina Sifuna. Si mlikuwa ni wa kina Sifuna? Kwa nini unafuata ule mzee mwenye haja hii enda hata maandamano? Toka huku kuje huku kwa hiyo group ya vijana wadogo. Wacha kufuata mzee. Wewe bado ni mama mdogo. Toka huko kuja huku. Mimi nataka niwaambie wa Kenya. 2027 hao watu tunamalizana nao wakienda nyumbani. Mimi mambo ya two term sijui. Kama unataka nikusifu two term, mimi sikuji two term, mimi ni mtu wa one term. Sitaki. Wacha nikufie hapo. Asanteni.